Kuna post ambayo the Mugithi Kingpin Samidoh ameweza kuishare kwenye ukurasa wake wa social media ambayo imeweza kuleta zogo kwenye mitandao ya kijamii, wengi wakisema kwamba hii post yake inaelezea jinsi ambavyo uhusiano wake na Karen Nyamu ambavyo umegonga mwamba, na kusema kwamba Samidoh amejikumbusha kwamba yeye anapenda Edday Nderitu. Kwenye hii post yake alisema hivi: "Despite the beauty of the zebra, it's the donkey that was finally domesticated," na akasema imara proverb. Hii post yake iliweza kupokelewa with mixed reactions kutoka kwa mafans ambao waliweza kuspeculate kwamba Samidoh alikuwa akiongelelea baby mama wake Karen Nyamu na mkewe Edday Nderitu. Wengi wakasema kwamba anasema kwamba zebra ni Karen Nyamu na donkey akawa Edday Nderitu. Ann Kaibugi alienda mena komenda kusema the zebra is deep in the forest gradually grazing. Watafsiri Real Lie Purity alikomenda kusema some animals are meant to entertain not only you but also other, that why they better be left roaming in the park. Shiro Ann Kabinti alikomenda kusema your love for animals is on another level. Tom Warurati commented some beauty was never meant to be tamed, its destiny was to run wild and free. Masi Kanana Kai mkuu, finally umeongea ukweli mtupu, yaani nyamu zimefikiwa. Love this proverb. Kathy Chep, I'll confirm whether I'm a zebra or donkey this weekend. Beatrice Githui commented, Karen, the zebra domesticated, donkey, the Edday Nderitu. Guys, what's your comment about this? And if you're new to this channel, kindly subscribe for more updates.